Mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Karibu kwenye jumba la habari za kimichezo. Hapa tunazungumzia Mungu, juhudi pamoja na nidhamu, ndio vitu pekee ambavyo vinapelekea sisi kuletea taarifa kemkem za kimichezo. Lakini kubwa leo tuko site, moja kati ya maeneo ambayo yanaendelea kuteka sana hisia za watu na kuachia maswali, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kujibu yale yote ambayo unayo kichwani. Tuko wapi? Guess where? Tuko uwanjani. Yuko Fabiano Jeyala Big Popa, jitu jeusi. Bwana, kama nilivyotangulia kukwambia, yuko uwanjani. Tuko hapa na moja kati ya watu ambao pengine kabla sijazungumza haya natamani ujue, tujue kwanza, je, jezi hii ni ngeni kwenye macho yako? Na kama kweli ni ngeni, basi wewe ni mgeni wa jiji. Bwana mkuu, kwema?
Safi safi.
Shwari kabisa.
Amani kabisa.
Mambo ni mazuri.
Tunamshukuru Mungu. Mungu yu mwema.
Sawa sawa. Bwana, wakati nafika hapa nimetambulishwa kwamba hapa ndipo maskani ama uwanjani ambako uwanja unapatikana Academy ya mpira ya Inegol Football Academy. Kwanza tuambie wewe hapo hapa ni nani?
Sawa sawa. Nashukuru sana. Mimi ni kiongozi wa Inegol FC. Pia nipo kama mtoa ujumbe, si kwamba kama msemaji.
Afisa habari.
Afisa habari.
Afisa habari na sisi ndo watu wa habari.
Na sisi nyinyi ni watu wa habari, mimi ni mtoa habari. Yeah, ndio.
Bwana afisa habari, natamani kufahamu maswali mengi kuhusiana na hiki ambacho kimetuleta. Moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha Inegol Football Academy kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na jezi zenu kufanana na jezi ambazo zinatumiwa na moja kati ya klabu kubwa hapa Tanzania ambayo ni Young Africans, hususan kwenye eneo la ubunifu huu. Mara baada ya Yanga kutoa jezi zao, hii jezi imetrend na kiuhalisia ilipostiwa kabla ya Young Africans na baadhi ya watu ambao pengine ni wadau ama ni wanafamilia wa Inegol Football Academy. Tuambie kwanza, mara baada ya kuona jezi ya Young Africans kutrend kwenye mitandao ya kijamii ikiwa inahusishwa na jezi zenu kwa maana ya ubunifu wa hapa mbele ambao unaonekana hapa na mtazamaji ambao anautizama, nyie kwenu ilikuwa ni jambo la namna gani?
Kiukweli sisi hili jambo kwanza lilitustusha. Kuona Yanga wametoa jezi ambazo zinazofanana na timu yetu ambayo ni Academy. Kwa hiyo tulipata na mstuko na vile vile tulivyoona kile kitu, kwa sababu sisi ni watu ambao tuna nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii timu yetu huwa tunatumia sana kupush kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nilivyoona Yanga wameposti ile jezi, tuliona ile jezi ina mstari ambao unaofanana na sisi ambao sisi wenyewe huwa tunatumia kwa jina la kamstari ketu. Tukasema imekuwaje na Yanga ni timu kubwa, kwamba ni wameishia ubunifu au vipi? Umeona? Lakini yote ya yote tukasema kwa kuwa Yanga ni timu kubwa, sisi tutaendelea kutembea nao mule mule. Wao wamejaribu kuiga kwenye upande wa jezi yetu, basi na sisi tutaendelea kuendelea kuposti, kwa sababu sisi swala la kuposti kwetu ni kawaida.
Ndio mliotangulia.
Na sisi ndio ambao tuliotangulia kuitengeneza hii jezi. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa kwa issue ya Inegol FC na watu ambao labda wanaoijua, umeona, wanajua kwamba hii jezi imetoka kabla ya Yanga. Umeona? Kwa maana hata Yanga walivyoweza kutoa ile jezi yao, sisi tukasema hao wametuingilia.
Wameiga.
Wameiga kiukweli.
Yanga wamekopi Inegol.
Yanga wamekopi na kupesti Inegol FC.
Wakaongeza madoido tu, lakini muundo ni ule ule.
Yaani wameongeza madoido lakini muundo ni ule ule, kwa sababu hata kujaribu kuangalia hata hii lebo ya hapa, hii logo ya hapa ya Inegol FC na Yanga pia waliweka ile logo yao ya Yanga Africa. Umeona na huu mstari, japo wao mstari ulishuka mpaka chini. Ehe, okay, umeishia katikati na hapa Blue Soldier. Kwa hiyo imekuwa sawa kabisa.
Kwa namna ambavyo jezi imetrend kwenye mitandao ya kijamii, labda pengine kuna namna ambavyo nyinyi mmefaidika kama academy.
Ya, ni kweli tumefaidika na tunaweza kusema tunamshukuru Mungu kwa sababu hii jezi yetu kipindi ambacho Yanga wao wametoa jezi yao ambao tunajua imefanana na ya kwetu, kiukweli jezi zetu watu wengi sana wametutafuta kuzihitaji kwa sababu Ndugu mtangazaji, kama unavyoona hii jezi ni nzuri, umeona ni nzuri, ni nzuri. Kwa hiyo tunaendelea kufanya biashara, yani tunauza sana hizi jezi.
Okay, mmefungua mlango sasa wa biashara.
Yani tumefungua mlango wa biashara, tunauza hizi jezi vizuri na kila siku tunapokea oda.
Sawa sawa.
Nje na ndani ya Tanzania hii.
Bwana we.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Tumetembea na upepo sasa.
Yaani tumetembea na upepo wa Yanga. Nataka next week na watu tukitoa kitu kingine na waige watembelee tena upepo wetu.
Semaji kama sema. Semaji, pengine labda kutokana na muundo huu wa jezi baada ya kutoka, na umezungumza bayana kwamba tayari oda zimeshaanza kutoka na watu wanatamani kufahamu, kabla ya hapo kulikuwa kulishawahi kutokea uhitaji wa jezi zenu?
Hapana. Kiukweli hakuwahi kutokea uhitaji wa jezi zetu, umeona eh? Lakini unajua katika hizi jezi kipindi ambacho tunaziandaa, of course tulichukua muda mrefu sana, kwa sababu tulikuwa tunafikiria, je, hizi jezi zetu tuzitengeneze vipi? Umeona? Kwa hiyo tulivyojaribu kukaa na management ya hii akademi yetu, tukaona tutembelee hivi, tuitengeneze hivi, ikae hivi, ikae hivi. Najua watu ikae kwenye mfumo wa biashara, hata chochote kitachotokea sawa, itakuwa ni sehemu nzuri. Na kweli tunachoshukuru Yanga sijui walionea wapi.
Wameizumu wakaona
Wakaizumu wakaona mbona hii kama imekaa vizuri tukifanya hivi. Sasa ndo mwisho wa siku wamefanya hivyo, limezua la kuzua na mzigo umetrendi, na ndo kama hivyo tunaendelea kuipaisha Inego FC.
Sawa. Pengine mtu aliyotengeneza hii jezi, mbunifu wa jezi ni Mtanzania au nyie pia mmeagiza nje?
Hamna, aliyetengeneza hii jezi ni Mtanzania kabisa. Yaani ni Mtanzania kabisa.
Wa hapa hapa.
Ni wa hapa hapa nyumbani. Umeona, na yupo kwenye hii timu.
Acha bwana.
Kabisa kabisa.
Na yuko humu humu.
Yupo kwenye hii timu ni Inego FC.
Sawa sawa. Tukiachana na jezi, semaji, watu wengi wanatamani kuifahamu Inegol Football Club. Umesema ni academy na imeanzishwa lini na mpaka sasa hivi katika hatua zipi? Pengine labda mpo katika michuano ipi ama mashindano yapi ambayo kwa namna moja ama nyingine nyinyi mnashiriki?
Sawa sawa. Kwanza kwa historia ya Inego, Inego ni mpaka sasa hivi tukizungumzia ina kama mwaka na something.
Mwaka mmoja.
Umeona? Kwa hiyo Inego imeanzia mtaani. Mtaani. Umeona? Kiongozi wetu mkubwa yeye ni mtu wa mpira sana. Ni mtu wa mpira sana. Yeye alikuwa na tabia ya kwenda kwenye viwanja vya mtaani kwenda kucheki mpira. Likamjia wazo, akaona kwa nini nisianzishe akademi yangu? Umeona? Kwa hiyo kipindi ambacho lile wazo limemjia, akaamua kuchukua uamuzi, kuwachukua vijana kuanzisha akademi. Tunamshukuru Mungu, lile wazo lake ni kweli ameliwaza vizuri na akalitendea kazi, na mpaka sasa unaiona Inego hapa ilipokuwa. Na vile vile kama unavyojua brother, kuishi na watoto hawa ni changamoto kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, yani watoto ambao tuliokuwa tumewachukua tumewabadilisha kwa asilimia kubwa sana. Na sisi tunachoangalia nidhamu ya mchezaji, sio uwezo wa mpira. Nidhamu kwanza. Yaani uwezo wa mpira ukiwa nao, kama nidhamu huna, kwa kweli sisi hatuwezi kukupokea hapa.
Hata sisi M15 hapa ni Mungu, juhudi na nidhamu.
Ehe, Mungu, juhudi na nidhamu. Sasa sisi kwetu nidhamu mbele. Kwa sababu tunaamini kupitia nidhamu itakufanikisha wewe, itakufikisha mbali zaidi.
Pengine labda afisa habari, natamani kufahamu hapa wachezaji ambao kama jinsi ambavyo tunatizama hapa, mmezingatia umri kuanzia miaka mingapi mpaka miaka mingapi? Kwa maana tunafahamu mfumo wetu wa Kitanzania lazima watu wapite shuleni na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio. Sisi hapa hawa watoto huwa tunaanzia miaka 17 mpaka miaka 20. Kwa hiyo ina maana yani zaidi ya hapo miaka 22, 21, yani kidogo itakuwa ni changamoto, ila ya tuweze kuchukua ila miaka 20 mpaka 17 ambao tunazungumzia under 20 na under 17. Kwa hiyo ndo watoto ambao huwa tunadili nao. Umeona kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu Kupitia umri wao, miaka ya wao watoto, ukisema neno wanakusikiliza na wanatii. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mpaka unaona hii academy mpaka hapa ilipokuwa, unaona hawa watoto wote sio wakubwa, ni wale miaka 20 tu. Miaka 20 mpaka miaka 17. Kwa hilo kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu. Watoto wana nidhamu ya hali ya juu.
Semaji, pengine labda kuna namna ambayo mnaathirika na ratiba ya mazoezi pamoja na ratiba ya shule?
Hapana. Yaani kuna swala la ratiba ya mazoezi na ratiba ya shule kuhusiana na watoto. Yaani naweza kusema inatuathiri ila sio sana, kwa sababu sisi tuna watoto wengi. Tuna watoto wengi. Yaani hapa brother tukizungumzia yani namba 8. Yaani mchezaji ambaye anacheza nani? Namba 8. Ina maana tunao kama wanne. Wanne watano. Ehe, umeona? Kwa hiyo ukizungumzia namba 9 tuna wachezaji zaidi ya watano sita. Umeona? Namba 10. Kwa hiyo ina maana tuna wachezaji wengi. Kwa hiyo sasa mfumo ambao sisi tunao hapa ni mfumo ambao mtoto akifika hapa lazima apambanie namba. Ehe, hicho ndicho ambacho tunachomshukuru Mungu, na ni kweli watoto wanafanya vizuri kutokana na misingi ambayo tumeiweka katika hii akademi yetu. Naam.
Pengine labda swali hili linaweza likawa ni la kocha, lakini kama afisa habari kuna namna pengine labda unaweza kuwa unafahamu na hili. Pengine kukusanya wachezaji vijana hawa hapa, mmezingatia vipaji peke yake, mmezingatia umri, ama pia kuna namna ambavyo nyie mnakuza vipaji vyao baada ya kuwapokea?
Sisi hapa kwanza tunakuza vipaji. Tunakuza vipaji kwa sababu kuna watoto wanatoka mtaani, yani unamkuta mtoto anajua kupiga shuti tu, yani anajua kupiga mpira.
Kupiga mpira.
Zile basic za kawaida hajui, ila akifika hapa anakutana na uongozi, anakutana na kocha. Kocha ndo ana mifumo yote. Kuna watoto wengi sana wamefika hapa hawajui mpira, lakini brother, kama una timu yako naomba tu ilete.
Acha bwana.
Kabisa.
Tuna timu.
Najua nyinyi mna timu ila ileteni hapa.
Tutawafundisha.
Ni ngumu sana. Utakuja utajionea kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Haujifichi. Ila kupitia hawa watoto brother, tunamshukuru Mungu.
Sawa. Pengine kuna michuano ambayo mnashiriki?
Hapana, sisi hatushiriki michuano yoyote. Sisi kazi yetu ni kukuza vipaji na kuwatoa watoto, kuwauza nje ya nchi na ndani kuja kupeperusha bendera ya Tanzania.
Kumbe kuna wachezaji ambao wameshatoka hapa na kwenda kwenye vilabu vingine.
Ya, kuna wachezaji ambao washatoka wameenda kwenye vilabu vingine na wengine, na bado tunazidi kupokea watoto wachezaji wengine.
Pengine yani vilabu vya ligi kuu ama madaraja ya kati ambao wamesha kutoka hapa INEGOL Football Academy.
Sisi hapa nafikiri ligi kuu hawajaenda wengi sana, ila kuwatoa kwenda nje ya nchi tumewatoa toa. Wapo ambao tumeshatoka kwa hiyo yani kiufupi hiyo ndo kazi yetu. Kwa hiyo sisi kutukizungumzia kwa ndani sio sana.
Pengine semaji, tukimaliza na hili INEGOL Football Academy mna mahusiano na nchi, I mean, timu za nje ya nchi, ama kuna namna ambavyo nyie pia huwa mkitoka hapa mnawachukua mnaenda kuwatafutia sasa rasmi timu zingine huko nje?
Sisi mahusiano ya timu za nje of course tunazo. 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 Maana ukizungumzia PSG pia vile tuna uhusiano nao.
PSG?
Yeah, kabisa kabisa tuna uhusiano nao. Umeona, kwa sababu hata hivyo humu kuna vijana pia wametoka huko, umeona?
Washaenda kufanya
Washaenda na wengine ambao wamebakia huko. Kwa hiyo na hizi huko Nigeria kote huko. Yaani hizi nchi za pembeni pembeni hizi tuna mahusiano nao wengi. Kwa hiyo kwa hilo Mungu yu mwema. Namshukuru Mungu.
Pengine hizi ni juhudi za mwekezaji ambaye kawekeza hapa, ama ni namna ambayo mmejikusanya wewe pamoja na wengine kuamua kutengeneza hii juhudi hapa ya kukuza vipaji vya wachezaji hapa Tanzania?
Hii ni juhudi ya mwekezaji. Juhudi ya mwekezaji tukiambatana pamoja na sisi viongozi tupo tunalisimamia hili swala kwa umakini zaidi. Ili vijana waendelee kuwa juu zaidi.
Wito wako kwa vijana ambao wanaamini wanauweza, lakini japokuwa wapo ambao umri bado ambao unakidhi wao kucheza hapa na wengine ambao pengine washavusha umri.
Sawa sawa. Kwanza wito wangu kwa vijana ambao wanahitaji kuja kucheza INEGOL, milango iko wazi. Tunawakaribisha waje wacheze. Hapa ukifika kuna utaratibu ambao upo, tutawapa utaratibu na tutapambana nao vizuri. Yaani walivyokuja tofauti na watakavyoondoka. Ina maana kuondoka sio kuondoka kuwa humu ndani, kuondoka kwenda nje.
Malengo ya nyinyi ni nje.
Malengo ya sisi ni nje, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kukuza vipaji na kupambana kuonyesha ulimwengu na kupambana na ndoto za vijana kuweza kuwa juu zaidi. Ya kiingilio kipo. Wakija watakutana na fomu na kiingilio ni 250,000. Tuna bei rafiki kabisa, tunawakaribisha sana.
Na mtu akishalipia 250,000, semaji, pengine kunakuwa na ada zingine ama ndo?
Hapana. Akishalipia 250,000 hakuna ada zingine. Nafikiri kupitia 250,000 kuna kila kitu ambacho kimeshakaa sawa. Pamoja na usajili kila kitu.
Kuna wakati mwandishi wa habari George Mbangira ameposti hii jezi akiwa amevaa hii jezi, basi na shaka ni brand ambassador wenu kama sijakosea, lakini kama sivyo pia ni familia naweza kusema. Alivyoposti kwenye upande wa comment, watu wanatamani kujua hii INEGOL Football Club imesajiliwa?
Sawa sawa. INEGOL FC Club ni imesajiliwa. Imesajiliwa. Kwa hiyo ni timu ambayo haina makando kando.
Haina bla bla.
Haina bla bla. Ndio maana tunawakaribisha vijana waje, yani wasijisikie kwamba wakahisi kwamba wanaenda kwenye genge la wauni. Ah ah. Hii ni sehemu ambayo tulivu sana. Sehemu tukufu ambayo ukija unakuwa mtu mkubwa.
Nasemaji, pengine kuna baadhi ya vijana ambao kutokana na mifumo ya kifamilia wao wengi wanaamini kwamba wakienda huku kwenye academy wanaona kama vile wanaenda kwenye makundi. Kwa hiyo tuna tofauti kati ya kikundi na academy. Kwenu nyinyi imekaaje? Hapo ndo wazazi wengi wanashindwa kutofautisha. Kwa hiyo anaenda kwenye academy wanaamini anaenda kupotea.
Sisi kwetu kwa kweli hiki sio kikundi. Hii ni academy. Yaani sisi tuna misingi mizuri sana kwa watoto. Yani ndio maana kama nilivyosema mwanzoni, sisi huwa tunadili na nidhamu. Yaani nidhamu ndio ambayo itakomfanya. Yaani of course before tulikuwa tuna watoto wana nidhamu mbovu. Kaka, sisi kuna nidhamu tuko makini sana na ni wakali. Na ni wakali. Kwa hiyo yani hao wazazi kama wana watoto wao huko nje wawalete hapa. Baada ya muda watawaona watoto wao watakapobadilika.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.